Fundisha kanuni za kumshinda mchawi. Mchawi kama hajapewa idhini na miungu michafu ya kwenu hakulogi. I tell you, hakulogi. Atakucheleweshea muda, atakuzungusha zungusha hapo, lakini hakulogi. Hata kama uombi, hakulogi, hakuwezi. Kwa nini? Mpaka aende kwenu akaombe idhini kwa baba zako. Akienda kuomba idhini ataambiwa kwamba unamtaka fulani, na yeye anajisikia sana, hataki kuokoka, hataki kurudi kwetu, kwa hiyo kapige. Akikataliwa atakuchelewesha, atakupandishia mapepo, atazuia biashara, lakini kukumaliza wewe never, hawezi. Kwa nini? Hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ukitoa mapepo utasikia mimi shangazi, mimi baba mdogo, mimi baba mkubwa, mimi bibi, mimi babu yake, mimi jirani yake. Huyo jirani mlipiga stori ukafunguka ukamwambia mambo yako. Mimi mfanyakazi mwenzake. Jamani, si mapepo ndio yanavyosemaga hivyo. Hairuki mipaka hapo. Mimi mfanyakazi mwenzake, mlilikuwaje? Tulikula pamoja nikamwekea kwenye chakula. Yesu asifiwe.
Amina.
Funguka mwana wa Mungu.
Eh.
Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ndio maana madhabahu ya Bubujiko la Uzima tunapiga neno sana. Wewe achana na mambo ya unabii, unabii upo. Kwanza nabii wa kwanza ni wewe kwenye maisha yako.
Eh.
Ukitaka mimi nikupige unabii nitakupiga tu nabii nitakwambia. Lakini neno litakusaidia wewe na kizazi chako. Ukikutana na jambo unasema wewe mimi nishaambiwa wewe usikuloge wewe. Kwa nini? Cha kwanza adui mpaka ajue jina lako la kwanza. Kuna watu waliendaga wananitundika kwa jina la Vero. Tundika, weka juu, funga shingo, ning'iniza miguu chini, kichwa juu. Fanya wakaimba nyimbo zote. Walipomaliza mmoja akawasaliti. Akaja akaniambia ni siku ya saba tumefunga, tumekunywa tena ni watakatifu. Hatuli tumefunga, tunaishia jioni kunywa uji. Tumekutandika vibaya mno. Lakini leo nimewaza, nikasema najipenyeza pale nikaangalie. Kwani huyu nabii ukoje huyu asiyesikia fimbo zetu? Tumeungana makuhani kwa washirika. Piga piga pindua. Mbona hatumpati? Hawanijui, wanajua Vero, hawajui jina langu la agano na Mungu. Unakutana tu na mtu, unakutana na kijana hata umjui. Unaitwa nani? Kwa sababu unajipendekeza, unafikiri atakuoa. Naitwa Yasinta. Yasinta Herman Daudi. Ah, wewe ni mrembo. Ameshakuangalia nyota imeenda. Akienda kisachi Yasinta ndio jina pekee ulopewa toka kuzaliwa. Kwisha. Yesu asifiwe.
Amina.
Unauliza jina langu unalipeleka wapi? Mimi kuna siku mtu aliniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Yusuf. Akaniambia, eh. Akaangalia mkono wake akasema, ah, sio jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki 3 nikakutana naye. Akaniambia nakuchukia sana, ulisababisha madhara kwenye maisha yangu. Kwa sababu nilitumwa na nilihakikisha kwamba ningekupata. Nikamwambia sipatikaniki kirahisi. Nisikilizeni mabinti mlioko huko ndani. Wengi hamjaolewa na mtakaa hamjaolewa kwa sababu mnadhani mwanaume anapokutongoza, anapokuambia nakupenda, anapoenda kulala na wewe, unafikiri kwamba atakuoa, anaondoka na nyota na kuacha mkopo takataka. Unaenda kwa mwingine the same. Hongereni nyie mliooa, mliowatongoza mkawalala mkawaoa. Mungu awabariki jamani. Lakini most of them wanabeba vinyota vya watoto wa watu. Visichana vimebaki, anasema kuna mmoja aliniambia, nabii niombee, nimechumbiwa na wanaume saba. Hakuna hata mmoja. Mungu akaniambia mwambie mbona wote wamekulala. Nilipomwambia na alikuwa ananiahidi atanioa. Na mpaka wanne, mpaka watano, mpaka wa sita. Hujashtuka. Na wa saba. Ndio wa saba anasema amemuumiza, anakaribia kuona degedege limemfika. Nikamwambia degedege upati, ungepata ukiwa mchanga, unapata degedege watoto. Tulia. Yesu asifiwe. Nikamwambia kaingia toba. Unaenda kuolewa takataka, ushachezewa. Alafu wanaume Mungu awabariki sana na pia Mungu anawaona mna tabia chafu. Mbaya zaidi. Mchungaji, ole wao wajuane. Yaani ni zaidi ya adui kwa huyo mwanamke. Nasikia amani anaongea mwenzake nishapita bro, nenda. Anapita akifika anaambia mimi nakupenda. Mimi Kufanya kama Hamani. Sasa Hamani alikuwa anampa 5,000, yeye atampa 10,000. Sasa 10,000 piga chari maliza. Yule ataongeza damu 15,000. Watakuja siku moja utawakuta wanakunywa kahawa mahali hii. Kama hujabadilisha njia mara 250 kwa dakika moja. Kwa sababu hawataacha kukusema. Wanaume wa siku hizi hii hawana. Baba zetu ndio walikuwa na hii baba. Wana koromeo ya kuficha maneno. Wanaume wa siku hizi wamenyimwa, wakila sema nimekula, nimepita. Na wewe kapite katesti. Basi unajishauri mimi sitaki, nishatendwa. Nishatendwa, anajua kwamba atakupata tu, wewe tulia. Anaenda kuuliza vipi alivyokuambia nimeumizwa, ulimwambiaje? Anambia wewe kaza buti, ongeza kiwango. Wanapendana katika uovu. Lakini sisi wadada ni wajinga. Nisikilizeni mabinti mlioko huku ndani. Chungeni njia zenu, mtazeekea kwa mama zenu na baba zenu. Na kwa taarifa yako, mwanaume akisha kuzalisha mtoto wa kwanza, akakusikia umelala na mwanaume mwingine, hata uende kwa mganga kienyeji akoi. Tayari ameshakuwa adui namba moja. Unaanza kupambana Mathayo 18:18. Na Mungu hiyo haingilii. Huyo ni mzazi mwenzako, Mungu hafungi ng'o. Nikwambie leo. Mungu mbona hajaingilia habari ya Musa na Mkushi? Akati kina Haruni wanamsema, kina Miriam wanamsema. Mungu haingiliagi mambo. Yaani wewe nenda kafanye ujinga wako, alafu njoo ufunge na Mathayo 18:18. Hafungiki wala hafunguliwaki. Ila tu mwachie Mungu apambane naye kama alikudanganya kweli. Ila Mungu pia awasaidie vijana wangu, Mungu awabariki, awape wake sahihi. Kwa nini nasema hivi? Wasichana siku hizi ndio wanaotongoza vijana na vocha na kuwanunulia na kila kitu. Sikiliza nikwambie, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Mmekutana leo, mmesalimiana, kesho anaanza kukuambia hivi, samahani, eti kaka ulikuwa umeniambia unikumbushe jina lako. Alafu wakaka wahuni anamwambia samahani, sina message ya kukujibu, ndio nilikuwa namalizia message ya mwisho. Titi titi titi, mwamala umesoma ili muendelee kujibizana. Bwana Yesu asifiwe. Namna yakumshinda adui, tumia maandiko. Usipoteze muda wako kufanya mambo yasiyokuhusu. Poteza muda wako kwa Mungu, kwa sababu kuna thawabu kule kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Esta 7 kuanzia mstari wa 5 na 6. Esta 7 mstari wa 5 na 6. Biblia inasemaje? Esta 7 mstari wa 5 na 6.
Biblia inasema katika kitabu cha Esta sura ya 7 mstari wa 5 na wa 6, maandiko yanasema, ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Esta akasema ni mtesi tena ni adui. Sikiliza, wangapi wamesoma kitabu cha Esta? Najua kuna watu sio wavivu. Wangapi wamesoma kitabu cha Esta? Agia Mungu itabidi tuanzishe Bible study kwa ajili ya kanisa. Ukisoma kitabu cha Esta, huyu Hamani Mwagagi alikuwa rafiki wa mfalme, tena alikuwa kiongozi katika himaya hiyo, lakini alikuwa amekusudia kuwaua watu waliotoka upande wa mke wa mfalme. Tayari Esta akaona yule ni adui kwao, akatafuta mbinu ya kummaliza adui. Kuna kitu kipya nataka nikufundishe leo. Akatafuta mbinu ya kumaliza adui. Anajua baada ya mfalme mume wake anayefuata kwa cheo ni huyu Hamani, tuseme ni shemeji wa karibu sana, lakini shemeji anataka kuangamiza taifa. Esta akabidi aende kinyume, hakuangalia kwamba hapa sahihi huyu ndiye rais.
Huyu ni makamu, nitakapomshtaki makamu wa rais naweza nikaondolewa kwenye umalikia. Yeye alitafuta mbinu, alipika chakula kizuri, akamaliza kupika, akamkaribisha mfalme pamoja na makamu wake. Akati wanakula chakula wameenjoy, mfalme anamwambia, mke wangu umepika chakula kizuri. Anamwambia sawa, lakini mume wangu nisikilize, nataka nipike chakula hiki tena ili mrudi tena na makamu kwa siku ya kesho mle tena, ndipo nitakapokuambia hitaji langu. Siku ya pili akati wanakula, akasema, lakini mume wangu, hivi unaonaje kama mimi nitakaa ndani ya hili chumba la kifalme kama mke wako, lakini watu wangu wote wanaenda kuangamizwa mpaka na mjomba wangu ambaye ni mlinzi katika malango yako? Akaambia, ni nani huyo anaweza kufanya kitu kama hicho? Akaambia, ni mtesi, adui Hamani, kiongozi wako uliyempa madaraka, anataka kuua ndugu wa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu usiingilie duniani, mapenzi ya watu. Mfalme aliangamiza watu wote kwa ajili ya sweetheart. Hakuangalia watu wake tena, aliangalia tarajio la mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea pale, Mungu aliweza kumsaidia Esta. Alipomsaidia Esta, akamwambia hivi, mfalme, adui yangu huyu anayekula chakula hivi unavyomuona ameshakuwa adui kwetu, kwa sababu anataka kutuangamiza sisi Wayahudi wote. Kumbuka kwamba Wayahudi wakiwawa huku nje, watu wote wakiwawa, sina hata pa kwenda kusalimia tena, nitabaki huku, sina mtu wote wa kumsemesha. Mfalme alibadilika pale pale, akageuka kuwa adui wa rafiki yake na kiongozi wake, akamuua, akaamuru auawe pamoja na watu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu kipya kwa mbinu nyingine ya kumshinda adui. Tumeona pale mbinu nyingine ni neno, lakini mbinu nyingine, usiende pupa kupigana na adui yako. Wangapi wamenielewa? Unapogundua huyu ni adui, chukua muda, take your time, relax. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaanza kurupuka, Bwana majeshi amenipaka mafuta. Utapigwa na mafuta yako wewe, utanyooshwa kama rula. Umenielewa vizuri? Chukua muda, kaa chini. Kwa nini ameamua kuinua vita na mimi? Nimemkosea wapi? Chanzo ni nini? Tumekutana wapi? Nimemzidi nini? Kwa maana hakuna mtu anaweza kupigana na wewe kama hujamzidi chochote. Yamkini anayepigana na wewe ni tajiri, lakini wewe umemzidi nyota. Umeelewana vizuri? Kaa chini, tafakari. Nimemzidi nini? Nimemkosea wapi? Nimeenda kinyume na yeye wapi? Nimeharibu nini cha kwake? Alafu ingia maombi kwanza. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya kunionyesha huyu adui. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenifanyia muujiza wa kugundua maadui nilionao. Kisha kama huwezi kumkabili, sarenda kwa Mungu, mwachie. Mwambie hivi, Mungu umesema vita vyetu, unarudi kwenye neno tena, umeona eh? Vita vyetu si katika damu na nyama, bali vita vyetu vinapigwa na rohoni. Ingia rohoni, akati anakutafuta mwilini, wewe pigana rohoni, wewe ingia maombi, ingia toba, jitakase, maliza, anza kwenda kinyume, ita malaika wa vita Mikaeli na jopo lake wakusaidia kupigana ile vita. Nataka nikwambie, adui yako anaweza kapukutika kama majani ya kiangazi. Usimnyokee adui. Tungenyokea maadui, mimi leo huduma yangu isingefika hapa. Nimewindwa na maadui wengi, nimewindwa na wachawi, saa ingine nawaita akaa nao meza moja, naambia sasa fulani, hii si uache, mbona hii haikusaidii kitu? Awe, mama mimi nitaacha, muda hujafika.